Shughuli ambazo zinatarajiwa kuwa nyingi hivi sasa wakati wazazi wakiwapeleka ama kuwarudisha shuleni watoto wao. Faisal Abdurrahman, hebu tuarifu zaidi changamoto ama shughuli nyingi tu ambazo zinatarajiwa kushuhudiwa nafikiri kuanzia leo ama juma zima hili katika kaunti ya Garissa.
Naam, shukran sana mwenzangu. Ulivyosema, shughuli ya usafiri imekuwa tete katika kaunti ya Garissa. Ukiwa unajua tu siku ya leo ni siku shule zinafunguliwa na wanafunzi wengi wanatarajia kurudi shuleni na wazazi pia kuwapeleka shuleni, lakini mabasi, tuliweza kutembea vituo mbalimbali za mabasi na tuliweza kuarifiwa kuwa magari haya yamejaa hata hadi kesho na kesho kutwa. Sasa imebidi wanafunzi wengi warudi makwao. Nitaweza tu kuzungumza na moja tu ya mzazi ambao tuliweza kumpata hapa, atuweze tu kutueleza jinsi anavyohisi. Tuambie tu majina yako kamili na ni nini hasa unahisi.
Mimi naitwa Idris Oyo Hussein. Mtoto wangu angefaa kusafiri leo, lakini sasa amekosa gari, magari zote zimejaa. Saa sina namna, hata mimi mwenyewe nashindwa, lakini ningependa magari ziwe mengi hapa Garissa ili tupate wakati wa rush wa watoto wanaenda shule, tupate magari mengi za kwenda, hata kama ni barabara ya kutengeneza hizo matreni at least ya from Garissa to Mandera ningefurahia. Watoto wetu wengi hawajaenda shule
Hapa hatuna.
kwa ukosefu wa nini magari. Kwa vile mtoto wangu leo amekosa gari na mpaka magari za kesho kutwa zimejaa, kwa hivyo hatuna namna, we have no choice over there.
Naam, Hassan, huyo tu ni mmoja ya mzazi ambaye tuliweza kumpata hapa. Kuna wengi ambao tuliweza kuzungumza nasi lakini wamekataa kuzungumza nasi kwenye kamera, wanasema wamekosa nafasi hadi kesho kutwa. Tutaweza tu kulitembea vituo tofauti tofauti ya mabasi ili kujua tu yanayojiri na kuwajuza watazamaji hasa ni nini hasa yanayojiri katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa, wakati ambapo shule zinafunguliwa na wanafunzi wanatarajia kurudi mashuleni.